Dada wa taifa Mange Kimambi ameamua kufunguka na kumjibu Zarina Hassan kutokana na kile ambacho alikifanya ama alikiposti siku za hivi karibuni, huku akiwazungumzia ama akiwadisi wale vimbaumbao. Japokuwa hakumtagi mtu kusema hapa nimemzungumzia huyu ama huyu, lakini of course vimbaumbao wanajulikana na wale mahaters ama adui wake Zari wanajulikana, hivyo watu wengi sana kufikiria kwamba anamdisi Wema Sepetu, anamdisi na Mange wa Kimambi. Unaona, Mange Kimambi. Sasa watu wakasema kwa hili sidhani kama Mange anaweza kalinyamazia kimya, tutaona tu akija akianza kumjibu. Na ni kweli siku kadhaa zimepita, leo hii Mange Kimambi ameamua kumjibu Zarina Hassan kwa kitu ambacho yeye alikuwa amekiposti. Yani kuna kitu ambacho alikuwa amekiposti video fulani hivi. Mbali na kumjibu kuhusiana na uvimbaumbau, kuna kitu kingine pia watu wametafsiri ni kama amelipiza ama amefanya malipizi kwa Zarina Hassan. Unafahamu mara nyingi sana Mange Kimambi huwa anamdisi Zari kuwa ni mtu ambaye anafanya ama anatumia sana vitu feki. Yani kila kitu chake, lifestyle yake ni feki, hata nyumbani pale decoration zake ni feki, magari, yani kila kitu kwa Zarina Hassan ni feki. Sasa ameamua kuposti na yeye kutuonyesha decor zake, decoration ama furniture zilizoko katika mjengo wake. Watu wakasema he, ina maana umeamua kumjibu Zari, maana Zari sometimes huwa anaposti video clip akionyesha namna ndani kwake kulivyo. Kuna siku watu wakasema da, acha tu uitwe the boss kwa sababu huo mjumba namna ulivyo, watu wali appreciate sana na kumpigia sana saruti Zari, huku wengine wakisema hamna lolote, hivyo ni feki tu. Jamani, watu mnasema feki ilhali hata hiyo pesa ya kununulia tu feki hauna, kwa sababu feki sio kwamba ni cheap kivile, ni zina gharama zake, sawa, ambapo hata wewe ambaye unasema ni feki hauwezi ukazifikia, hata kama amenunua China, hata kama amenunua wapi. Unaona, mara nyingi sana pia vinakuwaga na bei. Sasa unamdisi mwenzako alafu sasa Mange Kimambi ndo mtu ambaye amekuwa akimdisi mara kwa mara, huku watu wengine wakisema Mange kila siku unamzungumzia Zari, je wewe ngoja tu lini tutapaona nyumbani kwako? Lini tutamwona mwanaume wako? Lini tutaona vya kwako na wewe tuweze kuvijaji kama ni OG quality au ni feki? Sasa ameamua kuwafurahisha mashabiki zake mara tu baada ya kuposti hiyo video, japo kuwa si nyumbani kwake, ni kwa sponsor hapo, kwa sababu aliposti hivyo then akaandika when you wake up to him playing the piano, ni kwamba pale unapoamka kwake nyumbani kwake Dubwana, alafu anacheza piano, kwa sababu ni video clip ambayo imeonyesha ndani kuanzia dining pale sitting na sehemu kadha wa kadha mpaka alipokuja kumpata huyu ambaye ana play piano. Na jinsi caption yake ilivyoeleza hapo ni kwamba alilala. Unaona, alilala kwa huyo mwanamume. Kwa bila shaka hii nyumba ni ya mwanamume. Kwa hiyo pale anapomzungumzia Zari ilhali yeye bado hatujapona hata ndani kwake, hapa bado ni kwa mwanaume japokuwa kumeshiba. Mpaka watu wakasema he, hatimaye Mange sasa umeamua kutuonyesha na wewe sponsor wako. Haya, hapo ni kwa sponsor, haujatupostia kwako wewe, yani haujatuonyesha kwako wewe, bora hata Zari. Unaona hapo ambapo aliposti Zari siku ile na kuandika habari za vimbaumbao ilikuwa ni Uganda, Kampala kule, I mean, Uganda. Lakini kama unavyofahamu kule napo Zari ana mjengo wake na mara nyingi akienda pale huwa anafikia hapo. Kwa hiyo tukaziona zile furniture na kadhalika. Na hata ukiachana na hapo sehemu nyingine pia ambazo anazipost kama kule kwake South Africa kule pia na mjengo wake, zile furniture yeye ni sio kwamba ni kwa sponsor pale, yani ni kwake yeye, amefight kwa jasho lake kupata vile vitu ambavyo unaviona pale ndani ambavyo unaviita wewe ni fake. Ni tofauti na sponsor huko kwa Mange Kimambi. Wengine pia wamelijadili hilo jambo. Sasa moja kwa moja nikukumbushe kile kitu ambacho alikiandika Zari siku za hivi karibuni alivyokuwa anakula meza pale ilichafuka mboga saba, huku akiwa anakula ugali na samaki, then akaandika kihomhom, nakula zangu ugali samaki na mboga mboga kwa raha zangu babu, kwani shingapi? Karibuni mawifi na mashemeji zangu, tujenge mwili, si unajua wa Afrika lazima tuwe na minyamanyama kama yote na sio vimbaumbao. Alafu akacheka akamalizia kuandika East African vibes, yani akimaanisha kwamba Anakula kwa sababu Waafrika wanatakiwa wawe na manyamanyama, sio vimbaumbau. Sasa hapa kwenye vimbaumbau watu wengi sana wakamgusia Mange Kimambi kwamba ni yeye ndiye anayeambiwa. Sasa ukija kwenye comment kwenye hii post ya Mange Kimambi alivyoposti hapo, lakini kitu kingine pia kuna huyo boyfriend wake ambaye amemuonyesha japo si sana, tumeona hiyo miwani hapo alivyokuwa na play piano pamoja na raba zake kwa chini, huku wengine wakijaji kwamba ni mzee huku wengine wakijaji kwamba ni kijana, lakini hatujaonyeshwa sura. Na Mange amekuwa si mtu wa hivyo kuexpose wale wanaume zake na issue nyingine kama hizo, lakini hapo caption inatueleza kwamba alilala kwake na akaamka kwake akajikuta anaamshwa na mziki mzuri sana wa kinanda. Huyu hapa alikuja akacomment akasema, yes, that's what I call a beautiful antique furniture, not cheap, $2.2, I mean 2.0 dola. Aliandika hapa not cheap, akaweka hizo dola za Kimarekani, then akaandika decor from China, tell your friend in South to level up. Ngoja nirudie. Aliandika, yes, that's what I call a beautiful antique furniture, not cheap decor from China, tell your friend in South to level up. Yani anamaanisha kwamba yes, hiki ndo kitu ambacho kinaitwa beautiful antique furniture. Antique ni zile furniture ambazo ni material yake ni za zamani, lakini ndo unajua kabisa vitu vya zamani mara nyingi ndo vinakuwaga OG. Yani vitu vya sasa hivi maana naita vya Kichina, vya Kichina vinakuwaga yani ni kama vimetengenezwa katika staili fulani ya kuharibika haraka, lakini ukijaribu kuangalia ile miundo ya zamani ndo vitu ambavyo vinakuwa OG sana, yani ndo vinakuwa haviharibiki haraka, vinakuwa na original wake. Unaona, ndo aliandika hapa antique furniture na issue nyingine kama hizo, huku akimwambia kwamba tell your friend in South Africa, yani anamwambia hizi ndo furniture nzuri sasa, very OG, sio cheap kama zile deka za kutoka kule China. Kwa anamwambia Mange amwambie yule rafiki yake wa kule South Africa aweze kufanya nini, to live up. Rafiki wa South Africa ni nani? Ni yule Zari. Mange akamjibu akamwambia yule anayetucheka vimbaumbau hajui yeye na hayo manyama ndo yanafanya bado anatafuta color to agree on mwanaume asiye na time naye. Unafahamu hapa, unakiona hiki ambacho amekicomment Mange. Anamwambia yule anayetucheka sisi vimbaumbao, yaani yule wa South ambaye ni Zari anayetucheka sisi vimbaumbao. Kwa hiyo kumbe hata Mange Kimambi alishagundua kwamba pale amechekwa yeye, huku akisema kwamba hajui yeye na yale manyama ndio yanamfanya bado anatafuta color to agree, yani ndiye anayomfanya ahangaike kutafuta ama ahangaike kutafuta mwanamume ambaye asiye na time naye. Yani ule mwili wake ndo unasababisha wanaume wasidumu naye ama wasimtaki, kwa sababu hakuna mwanamume yoyote ambaye anampenda mtu awe na manyamanyama na issue nyingine kama hizo. Ndio maana wanawake ama girls nowadays wana hustle kupata ile figa ambayo hata ukivaa nguo yoyote ile na kukaa, figa ambayo haina disturbance, yani figa ndo hivyo. Ko Mange hapa anazungumzia kwa habari ya kwamba yeye hajui, yani hayo manyama yake Zari ndo anamfanya kabisa kwamba yani ndo anafanya bado anatafuta color to agree, yani bado anajipendekeza pendekeza kwa mwanaume ambaye hana time naye. Na unaona light kama angekuwa kipotable nini, basi Diamond wala hata asingehangaika, kwa sababu Mange mara nyingi sana huwa anasemaga kwamba Diamond akisimama na Zari unaona kabisa hakuna ratio. Napo ni kutokana na umama, mbali na kwamba unajua mtu unaweza ukawa na age kubwa. Kwa mfano Mange ana age kubwa, lakini mwili wake unamfanya bado hata akiwa akipata boyfriend mdogo na kamwili kake pia wanakuwa wanafanya nini, wanaendana, kuliko angekuwa na kamwili mkubwa alafu age kubwa. Yani inabidi na yeye sasa umpate mwanaume ambaye ni hivyo mkubwa mkubwa bonge bonge. Kwao ni vitu kama hivyo huwa wanavizungumzia kwa nani? Kwa Zari na mambo mengine kama hayo. Kwa hapa ameamua kumjibu na kusema kwamba anatucheka sisi vimbaumbao, yeye hajui kama hayo manyama ndo anamfanya bado anatafuta color to agree on mwanaume asiye na time naye. Color to agree ni unafahamu ile gari ile siku ile Diamond alivyoiposti ile RR, alimwambia kwamba anafurahi kwa sababu ametafuta ile gari ambayo wameichagua wote, yani ile rangi amenunua ile gari ambayo rangi ile waliichagua wote, walikubaliana wainunue yote, kwa aliona kama ameheshimishwa na Diamond. Huku Mange akizungumzia kwa habari ya kwamba ni mtu ambaye anajipendekeza, hana lolote, anatafuta tu kuongelewa ama anatafuta tu watu wajue kwamba yeye na Diamond ni kitu kimoja, huwa katika kila wanachokifanya wanawasiliana na kushauriana, unaona. Sasa hapa kuna wengine walikuja wakaweka hizi replies. Kuna huyu alimwambia And the money knows good things. Unaona, maanisha kwamba na hata huyu mwanaume pia anafahamu vitu vizuri. Huyu mwingine hapa akaja akacomment akamwambia, but what we know for sure, house in South belong to the lady, but here it's different sponsor. Yani anakuwa anamjibu sasa na kumwambia kila ambacho tunafahamu kwa uhakika kabisa, ile nyumba ya South Africa ni miliki ama ni mali halali kabisa kwa Zari, lakini ni tofauti na hiki tunachokiona hapa, ni tofauti na hii tunaiona hapa, na utofauti upo kwa sponsor kwamba huyo, hii nyumba sio ya Mange, ni ya sponsor, ni ya mwanamume. Sasa unamwambia vipi kwamba ni mtu ambaye ni mtu wa vitu vya feki na kadhalika, ilhali hiyo nyumba sio yake? Siku atuoneshe basi nyumba yake. Na mashabiki wengi sana wanatamani kuona nyumba yake ili waweze sasa kumwambia haya, unamcheka Zari kwa mafeki, wewe unaishi wapi? Ila hapo ameamua kuposti nyumbani kwa mwanamume. And you can see mwanamume huyo ni kweli kama ni sponsor, ni sponsor kweli, kwa sababu unaona kabisa tu nyumbani kwake, unaona kabisa kulivyo, unaweza kugundua ni mtu wa aina gani kwa upande wa kifinancial, ni mtu ambaye ana pesa na kadhalika, kutokana tu na furniture ambazo ziko ndani hapo. Wengine huku wakiendelea kucomment wakimzungumzia wewe mwanaume ambaye haonekani vizuri, lakini ni boyfriend wake Mange Kimambi, japokuwa haonekani vizuri, unamuona tu viatu na miwani. Huyu hapa anasema pumbavu zangu, nilidhani finally tutamuona mzee, macho ya karibu, macho karibu yanitoke, kumbe naona viatu peke yake. Mange akacheka akasema ila umeona vidole dear, of course na vidole pia vimeonekana. Mwingine hapa walicomment akasema watu wametoa eyes wakaambulia kuona vidole, safi sana Mange. Afu Mange akacheka. Huyu hapa anasema mashauzi ya utani yanarudi, ukorofi huo. Mange naye akacheka. Huyu hapa anasema Zari akionyesha anajionyesha, dada, nilichogundua una wivu mno, sema tu ulikuwa huna cha kuonyesha. Unaona, anamaanisha kwamba light kama hili angelifanya Zari basi ungeanza kusema ni mtu wa show off, anaonyesha. Mbona wewe sasa umeonyesha na haujaonyesha kwako, umeonyesha kwa mwenzio. Kwa maana ya kwamba alichogundua ni kwamba huyu Mange ana wivu, sema tu alikuwa hana cha kuonyesha. Sasa hivi amepata huyo, ndo ameamua kuonyesha hivyo, kwa sababu anaona kabisa ndani kunaridhisha hata kama nikipaonyesha. Mwingine hapa alicomment akasema kwamba those spaces show he old enough. Unaona? Mwingine hapa asema kwa hiyo miwani hapo lazima ni kibabu jamani. Kwani wanaovaa miwani wote ni vibabu? Huyo hapa anasema yani ukiachana na huyo mwanaume Mange Kimambi star sign twin wako, wote tunavaa your character, tunakuchangia kukuchamba. Haiwezekani upate mwanaume mwenye vitu samaki tunapenda alafu akuache. Utuwakilishe vizuri tafadhali. Huyu hapa alikuja akacomment akasema kwamba nakupenda dada wa taifa na mambo kama hayo, unaona. Kwa hiyo ndo hivyo bana, wameamua kujibizana hivi kwa kuonyeshana furnitures, lakini huku wengine wakizungumzia kama huyu hapa alicomment akasema aisee, hiyo mpangilio wa furniture humo ndani uwi na quality zote, unaona, alafu Mange upo kama kwenye penzi jipya. Huyu hapa anasema kumuona umuone wewe, sie wengine tuone vidole tu, ukorofi huo. Huyu hapa anasema kwamba mpaka mgombane nyumba yote tutajua mpaka uvunguni. Kwa hiyo naamini huyu ni boyfriend mpya wa Zari jamaa. I mean wa Mange, na ndio maana ameamua kumuonyesha hivi kwa sababu Mange hajawahi kufanya kitu kama hiki, ni mara ya kwanza. Na ndio maana huyu mwingine amesema alikuwa hana cha kuonyesha. Sasa utaonyesha kitu gani? Sasa hivi umepata nayo unaanza kuonyesha. Laiti kama angefanya Zari angeonekana kama ni mtu ambaye anafanya show off na kadhalika. Kwa hiyo mambo ndivyo yalivyo. Huyu hapa akamwambia Zari anakuumiza sana kichwa, dada wa taifa. Huyu hapa anasema yani nilicheka, unaposti nyumbani kwa sponsor wako kama mtoto, hayo mambo mwachie boke wako, eti madai na wewe unataka utrendi. Kwa hiyo watu wanamwambia Mange, posti vyako, usiposti hivyo vya kutoka kwa sponsor na kadhalika. Haya, una mtazamo gani kutoka kwa Mange Kimambi mara tu baada ya kumwambia Zari kwamba anawacheka wale ambao ni vimbaumbau, wakati yeye minyama yake ndio inamfanya ahangaike kweli kwa kutafuta pakuhemea, pakutafuta wapi pakukaa, kwa sababu hakuna mwanaume ambaye anapenda mitukunyama, wanaita vile, yani watu wenye nyama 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 wanapenda wawe vipotable, na ndio maana anahangaika sana katika kutafuta yani.
Wanamume na wote wamekuwa ni watu ambao wanapenda wale watu wa hivyo yani. Anyway, drop comment yako niambie kutokana na hizo furniture madeka ambazo ameziposti Mange Kimambi nyumbani kwa mshikaji na sio nyumbani kwake. Sasa na wewe hapo utanipa comment yako kuniambia kwamba hata kama ni OG ni kwake, kwa sponsor. Anyway, drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kusubscribe channel hii.